Kwenye mchezo mechi namba 175 Simba dhidi ya Ruvu Shooting, na mbele yenu ni kocha msaidizi Selemani Matola atakwenda kuzungumzia maandalizi ya mchezo kwa ujumla hapo kesho. Karibu coach.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana kiukweli kuelekea katika game yetu ya Ruvu. Mpaka sasa maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa, tunashukuru Mungu. Baada ya kumaliza game yetu ya mwisho na Namungo, tulirudi salama Dar es Salaam na tulianza kambi yetu kwa ajili ya mechi ya kesho ya Ruvu. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri, wachezaji wako vizuri na wako tayari kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kana kwa sababu za injury na nini, lakini kuna wengine tayari wamekwishaanza mazoezi baada ya kuwa wako nje. Kwa hiyo mpaka sasa sijajua ni nani anaanza kukosekana kwa sababu mazoezi ya mwisho tumefanya yanafanyika saa hizi, kwa sababu nimekosa kuja mimi leo, kuna mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo mpaka kufikia jioni tutajua ni nani na nani watakosekana, kwa sababu wachezaji wote walikuwa injury tayari wameshaanza mazoezi madogo madogo, na tunatarajia labda wengine waanza kwako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Nafikiri ni kweli tuna mechi tatu hatujapata matokeo mazuri, tukianzia mechi ya Polisi Tanzania, mechi ya Watani Yanga na Namungo. Karibu game zote tumesuluhu. Kiukweli kwa timu kubwa kama Simba kutokupata matokeo katika mechi tatu sio kitu kizuri. Nafikiri tunakitambua kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji, tulifanya kikao na kuhakikisha kwamba katika game zinazokuja tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri tumejipanga kuhakikisha kesho tunapata matokeo katika game ya Ruvu. Nafikiri kiufundi hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kama walivyosema Ruvu wako chini, wanapambana kuhakikisha wanatoka katika nafasi mbaya, lakini na sisi vile vile tunataka tupate matokeo baada ya kutopata matokeo katika mechi tatu, lakini kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kusogea juu zaidi. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu, na sisi tunalitambua hilo pamoja na ugumu wa mechi hiyo, lakini tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika game hiyo. Ni kweli kuna gap kubwa ambalo tunahitaji kuweza kulisogelea, na ni kweli ni moja ya vitu ambavyo vitasababisha kutupa uwezekano mkubwa sana kuweza kupata matokeo katika mechi ya kesho. Gap ni kubwa, lakini vile vile pamoja na kulewaza gap, lakini vile vile tunakutana na timu ambayo kama nilivyosema mwanzoni bado wanahangaika kujitoa katika nafasi ambayo iko mbaya. Kwa hilo kitu basi itakuwa mechi rahisi, na imani kabisa itakuwa ni mechi ngumu na ni mechi ya upinzani sana. Kwa hiyo kwa sisi kwa kulijua hilo tumejipanga pamoja na ugumu na upinzani huo tupate alama tatu katika mgemu wa kesho.
Asante sana coach, nakutakia mchana mwema.
Asante sana.